Nimeshaoga, nimeshavaa vizuri, sasa najipodoa nianze kumfuata huyo mpenzi wangu Ansi. Yaani leo mpaka kinaeleweka. He, nani kampela leo kama zote kama anavyompaga. Mbona leo Ansi atafurahi?
Unajua mimi sikuelewi yani. Umependeza kama hivi. Haya, unaelekea wapi mwenzangu?
Sinaenda hapo dukani tu mara moja.
Vipi sasa tunafanya nini? Maana mimi hata sielewi yani hapa.
Yaani mimi mwanangu, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa mwanangu, kwa sababu ishakuwa kesi ndugu yangu, sikufichi.
Yaani uende dukani mtoto umejipaka poda kama hivi wanja nini?
Sasa bibi, ulitaka mimi nivae nini jamani?
Yaani mix umejipaka poda nini wanja? Au ndo unanichiti kidesign hapo unaenda kwa mwanaume mwingine hapo alafu unanilito yani unanikataa. Maana nyinyi siku hizi nyinyi hamtabiriki yani.
Mimi siwezi nikakuacha bwana.
Ah, nyinyi ndo mnavyosemaga.
Ah, wewe.
Unanichiti.
Hapana, mimi siwezi nikakuacha bibi.
Kweli?
Kweli.
Au sio? Ah, kweli hata mwenyewe naona. Hivi ule yani. Mimi huwezi ukavaa ukapendeza hivi alafu kirahisi rahisi tunaambia mimi naenda dukani.
Oya we dogo wangu. Mwaka mzima mimi nakutongoza wewe. Hela zangu nakula. Majibu mpaka leo hujanipa, unanichukuliaje wewe?
Yaani ni matatizo.
Umesikia sasa? Ujue hakuna mtu mwingine anajua zaidi yangu mimi na wewe, si ndio?
Ndio.
Ah, hata sijui nifanye nini lakini mimi niko na wazo. Ushaelewa? Kwa sababu sasa hivi ni asubuhi bado jua linawaka.
Unaniona mimi kinyamkela?
Sawa, mniache kwanza. Ah! Unajua bwana wazee wengine bwana sijui wakoje. Kwani unanitakia nini mimi mtoto wa watu? Nikuulize unanitakia nini?
Hujui?
Ah, mimi nimeshakwambia siwezi kuwa na wewe kikongwe. Mimi zile nyimbo aliimbaga, nampenda binti kizee, nampenda kikongwe. Siwezi kuwa na wewe. Mimi nataka watoto wadogo kama hawa, lika langu. Yaani vijana damu inachemka. Wewe umri wako tayari umeshaenda, kwa nini ung'ang'anie? Na kama pesa umenipa mwenyewe, mimi sijakulazimisha, au sio? Mimi wewe ukinipa pesa huwezi ukanitia mimba. Hilo nalifahamu. Kwa mimi nimechukua pesa nimekula. Sasa shida zako nini?
Nakupenda kama ninavyoipenda BASATA. Na ukoma ukomae, ugeuke kisiki nikupae, ugeuke samaki nikupae, ugeuke gagulo nikuvae.
Bibi huyu nani?
Ah, huyu ni mzee ambaye mimi anisumbua kila siku. Sio unaelewa?
Tungesubiri muda ambao usiku hamna hata watu washalala.
Sasa usiku wapi mwanangu? Huu ndo muda wenyewe sisi tutakwenda kumfikia kwa sababu hizi lawama mwanangu tutakuja kuzisegelea. Yaani sasa hivi hapa hamna watu. Wewe kama bibi tu akifanya tu kamzike tu.
Taratibu taratibu, watu wanapita, kwa sauti hiyo.
Alafu mzee nisikize ukome. Mimi sasa hivi nataka vibinti vidogodogo kama hivi. Alafu sitaki unisumbue. Ukome. Tena nakwambia ukome, mimi kunifuatilia fuatilia unajua kwenye anga zangu unajua unaniharibia hapo ujue mzee. Ovyo.
Mbona unakuwa hivyo wewe? Sikia. Kwa sasa hivi kusema kweli ni uongo. Yaani hii njia ni kubwa sana, watu wanapita, hii magari wengi watu wanapita hapa. Tukitoa itakuwa tumejifunga sisi wenyewe. Mimi wazo langu naona ndilo ndo zuri. Tusubirie usiku. Hamna watu tuweze kutoa tukaufikie. Issue kubwa.
Basi sawa, hamna shida.
Issue kubwa sana. Wewe usichukulie poa ujue.
Poa poa.
Mtu kafa ujue wewe.
Sasa sikia mwanangu, tufanye hivyo kama vipi? Kimya kimya. Na hii siri mimi na wewe tu.
Inabidi iwe hivyo kwa sababu ujue hii kesi afu mtu anaweza ukaishia jela hivi hivi. Na kama unavyojua jela kule hakuna kuongezwa mboga, ugali unakula ugali afu mboga kiisha ndio imeisha.
Sasa tusongee mengi mwanangu. Twende ndani tu.
Na mimi kampende babako mzazi na mamako mzazi. Achana kunifuatilia. Oya.
Hey, kama kupona nishapona, ila limebaki jeraha. Tatizo ni pale nikikuona unaumia mtima, ama sikutimiza mengine, ndo maana umeenda kwingine. Sasa unayapata mengine ulokosa kwangu mi, ninapowaza sana mi ni pale ambapo lipoambiwa nilikataa, to imani kwako nilikataa kwa ujasiri.
Mapenzi ni kizunguzungu, ni kizunguzungu, niliyempenda kanisaliti, dogo Ansi atongozeki, midunga embe imemdhibiti, kidagaa kapigwa chini, mimi mwenzenu sina riziki, mwenye bahati Ansi abatiki, nali nali na huzuni nasikiti, moyo moyo Ansi Ansi. Ujamaa, yani mimi nampenda yeye tanipendi, ana roho ngumu kama nyoka. Okay, hebu niongee
It's Protasha Chetwenji. Hey, kama kupona nishapona, ila limebaki jeraha. Tatizo ni pale nikikuona unaumia mtima, ama sikutimiza mengi
mjukuu wangu.
Shtua. Shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, mbona uko hivyo?
Hamna, mimi nimekuja hapa muda mrefu na kusubiria naona hujafika, lakini kuna kitu nataka nje kukuambia.
Hebu niambie mjukuu wangu Momo.
Mimi naona niende tu kwa sababu muda umeenda, lakini siku nyingine tutaongea au unasemaje bibi yangu? Acha mimi niende tu.
Haina maana vipi? Nataka mjukuu wangu niambie.
Mimi naona niende tu. Haina haja ya kujua kwa sababu kidogo inaitakushtua. Wewe una pressure, mimi nafahamu hilo. Una pressure usije kazima hapa ikawa tatizo. Basi mimi nikuache basi.
We Momo, Momo,
katao salama moyoni mwangu mimi ni salama, ila ni
Hali zenu vipi?
Salama shikamoo.
Salama shwamo.
Nimekuja kwa ajili ya huyu rafiki yenu Kani. Kani leo ana siku ya tatu hajaonekana mwanangu. Siku ya kwanza tumemsubiria, siku ya pili vile, mpaka siku ya tatu kasema hapana, ili tatizo, kwa sababu haijawahi kutokea hivi. Nikasema niwafuate nyinyi rafiki zake, nijue yuko wapi.
Na hata sisi wenyewe kiukweli tunampigia sana simu
Ah, bi mkubwa anakuona umetulia, unakula upepo tu wa mwambao. Vitu nimekuletea vimekushani, vimekukaa ni mwilini.
yaani hadi la umeniona?
Ah, na uzuri wako hata akikuona hata kwenye giza yani. Mtu anajua mrembo yule anapita tule amfukuzie.
Bila shaka.
Umeshine nini, umependeza. Mimi nikikuletea vitu kweli, wewe cheki yani kitu kimekukaa kwenye mwili yani.
na nini hapokei. Na kwenye siku tatu hizi hizo unazosema wewe, sisi hapa hatujamuona. Sasa sijui itakuwa ipo wapi. Na ndio mshikaji wetu na ndio waga tunakaa naye sana hapa. Sasa hatujajua ipo wapi.
Sababu hata mimi mwenyewe na siku ya tatu sijamuona kaka. Na nimempigia simu yake hapatikani kama huko unampigia.
Inawezekana kwamba nyinyi kweli msijue aliko kweli rafiki yenu, kwa sababu siku zote na hana tabia hii. Ninavyojua mimi hana tabia hii ya kukaa sehemu fulani bila kutoa taarifa nyumbani, baba iko hivi hivi hivi, mimi kajua moja kwa moja yuko hapa.
Kama ile nimekupima.
Si unajua?
Nakwambia hadi la.
Sasa leo bana. Unajua bana, leo nimekuletea vitu ambavyo amazing sana. Ukivaa wewe mwenyewe unapendeza na ile kwanza unang'aa. Hata kwenye giza watu wanakuona.
Sana. Hebu kwanza tuone hicho kijora.
Iko. Iko.
Hiki.
Kiangalie iko. Iko bei yake kidogo nayo nzuri. Si unajua yenyewe kiko fresh.
Ah, hiki sijakipenda bwana. Hebu hichi chenye mtandio kwanza nikiangalia.
Basi haina noma, viko vingi, angalia tu usijali.
Sasa hili tatizo. Sasa mimi naomba basi tungekaa kidogo hapo ndani tukajaribu kutafuta jinsi kwamba labda tunafanyeje, tunatafutaje, kwa sababu sasa yani hapa nakosa hata cha kufanya sasa, sijui labda mtanisaidia hilo.
Yaani hapa kwa sababu sisi kuna sehemu ambayo tunaenda. Kwa mlango hapo tushafunga tayari. Kama vipi kiwezekana hata siku nyingine tufanye hivyo.
Ndio tujue.
Vipo vingi aise.
Yaani leo rafiki yangu umekuja na vitu konki kabisa, yani nimevipenda ile mbaya.
Yaani mimi kama nimekupima lo.
Hebu kwanza nikuangalia angalia zaidi.
Mimi kama nimekupima.
Hapana, sasa mimi nitachukua hichi hapa.
Haina shida kwa wewe bana, kwa nikikuangalia urembo wako nini ile fresh, nipe 102 tu basi.
Rafiki yangu leo unanipiga rafiki yangu. Mimi nina teni tu.
Bi mkubwa 12,000 tu na uzuri wote huu kweli jamani.
Rafiki yangu nimechacha rafiki yangu, maokoto yameenda kombo.
Mimi ndo faida yangu wewe ujue. Yaani 2,000 mimi ndo faida yangu, kusema baridi haina noma kwa sababu mteja wangu haina shida, nipatie mimi niangalie mazingira mengine.
Ah, basi haina shida, haina shida. Ngoja niingie ndani nikakupe.
Basi sawa, haina noma.
Haina noma.
Bi mkubwa.
Ila kwa leo utashindikana.
Sawa, sawa basi haina shida, lakini sasa.
Odi.
Oa nani?
Samdai hapa.
Vipi tena mbona asubuhi asubuhi?
Bwana, habari yako?
Fresh niambie.
Fresh, mambo anasemaje?
Ah, kama kawaida.
Bwana, ndugu yangu, tumekuja kukuliani hapa, tuna shida. Na hii shida ndio maana tumeamua tukufuatilie ili upate kutusaidia.
Mna shida gani? Eh?
Yaani brother yuko vipi yani? Yaani shida sio ya kuzungumzia sehemu ya hapa. Ingependeza tungeingia hata ndani. Naona kama ungetuelewa vizuri.
Alafu sikizeni, nyinyi watoto wa kiume. Si tunaweza tukaongea tu hapa hapa mpaka tuongelee ndani?
Yaani iko hivi. Yaani shida yenyewe ndogo lakini yaani ni ngumu sana kuzungumza kiukweli. Yaani kama ingependeza tu tungeingia ndani kama vipi.
Nyinyi sikilizeni. Inabidi tuongelee hapa hapa. Swala la ndani hiyo haipo hiyo. Au sio bwana? Afu kama mnashindwa kuongea, afu nyinyi watoto wa kiume, mna maana gani sasa?
Sio kama tunashindwa kuongea.
Sasa kumbe nini?
Yaani iko hivi, sisi tumeua.
Mmeua?
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ।